Tulichukua jitihada mbalimbali za kujiwekea tahadhari dhidi ya maambukizi ya ugonjwa wa corona, yani COVID-19 hapa bungeni. Pamoja na jitihada hizi, tumepata taarifa kuwa mmoja wetu tayari amepata maambukizi. Hata hivyo, waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika anapenda kuwataarifu kwamba mgonjwa huyo anaendelea vizuri na serikali inaendelea kumwangalia na kumpatia matibabu stahiki. Kwa maelezo ya mbunge huyo ni kwamba alisafiri kwenda Dar es Salaam siku za karibuni na kuanzia Jumatano wiki iliyopita alianza kujisikia dalili kama zilivyotangazwa na wataalamu wetu kuhusu virusi hivi vya corona, na baadaye akathibitishwa kwamba amepata maambukizi ya. Mara baada ya kikao hiki cha leo kuahirishwa, natangaziwa kwamba wabunge wote mtatakiwa kuondoka kabisa maeneo ya bunge ili kutoa nafasi kwa ofisi na wataalamu wa Wizara ya Afya kuendelea na zoezi la kunyunyiza dawa za kutakasa eneo la bunge.
Alikuwa ni mlezi wa vijana na kina mama. Kama mmefuatilia katika mkoa wa Morogoro, amekuwa mfadhili mkubwa sana wa vijana na kina mama, hasa wenye shida.
Amekuwa ni kiongozi na ni kiongozi mwenye mfano, sisi vijana tulikuwa tunajaribu kumuiga, lakini si tu hivyo, amelea watoto yatima wengi. Ninaamini kwamba kanisa la Mikocheni B limempoteza, lakini kuna familia nyingine kubwa nyuma yake inayomwazia, na hili hiyo ni fundisho kwetu sisi tuliobaki, tunaacha alama gani katika dunia.
Ile dhana ya uchungaji haikuishia tu kule kanisani, lakini hata hapa bungeni mara zote, hata katika michango yake alikuwa anatuasa sana tuishi katika hofu juu ya Mungu.